Karibu Tabora, karibu Toronto.
Wamiliki wa kampuni za ulinzi mkoani Tabora wamelalamikia suala la upatikanaji wa silaha kwenye kampuni zao, hali ambayo wamesema inachangia kudhoofisha utendaji kazi wao. Malitini Sungwi na Saidi Fundikila ni miongoni mwa wamiliki wa kampuni za ulinzi mkoani Tabora, wanaiomba serikali kuwasaidia njia mbadala itakayowawezesha kupata silaha kwa urahisi, huku katibu wa kampuni za ulinzi mkoa wa Tabora TISIA Isa Juma akishauri serikali kuwa na kumbukumbu inaonyesha makampuni yaliyopewa silaha na ambayo bado hayajapewa silaha kuelekezwa utaratibu wa kuzipata.
Mfumo gani sasa utumike ulio rahisi, kwa sababu tunaona mifumo ya watu ambao walikuwa watumishi wa vyombo vya dola kama jeshi, polisi, akianzisha ni rahisi sana kupata silaha, lakini sisi ambao ni raia huwa ni shida sana kupata silaha.
Hapa tumekwishaomba, na niseme tu wazi kwamba huu ni mwaka wa 4, tuna silaha ziko pale 3, mpaka leo hatujapata jibu.
Na wakati huo serikali wanakuja kukuwekea mkazo wa kukukagua uwe na amali na silaha, akati silaha haijakupatia wanashinda kufungua, kwa sababu akisikia jambo la ukaguzi wanawaza silaha, na silaha hana, anaambiwa una amali. Akifika mkaguzi kutoka jeshi la polisi anauliza una silaha ngapi, akati hajampatia hata silaha moja, na hamna maelekezo yote yanaonyesha kwamba alishapewa silaha wala maombi yake yameonyesha amepata silaha.
Naye mwenyekiti wa TISIA kanda ya kati Lukanusi Kayombo anabainisha umuhimu wa kampuni za ulinzi kuwa na silaha.
Na jeshi la ulinzi kuna tija ya kuwa na silaha. Mara nyingi kwamba Watanzania au mwananchi yote unapomwambia kwamba kuna ulinzi wa silaha anakuwa na imani kuliko kuwa na ulinzi wa kirungu. Kwa hiyo yeye anafikiri labda silaha ndio inalinda, lakini silaha kumbe ni akili ya mtu ambayo unatakiwa wewe mwenyewe kwanza ujue kuimiliki ile silaha, alafu pili uweze kuitumia vizuri.
Kwa upande wake, mwakilishi wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora ACSP Geoffrey Nsoza akijibu hoja hii anakiri kuwepo kwa maombi ya silaha kituoni na kuwaomba kuendelea kuwa na uvumilivu kutokana na mrundikano wa maombi.
Kweli ziko pale kituoni kwa sababu ndio sehemu sahihi ya kuhifadhi, lakini kibali sio kwamba kinatolewa na polisi peke yake, kuna channel. Sasa kwenye zile channel sasa kuna wahusika ambao wamekwamisha hilo zoezi kwa muda mrefu. Hili tatizo sidhani kama liko maeneo yote, nadhani itakuwa ni Tabora yetu hii hapa zaidi, na hasa hasa hapa manispaa, kwa sababu ya mlundikano mkubwa wa maombi hayawezi yakashughulikiwa yote kwa muda mfupi. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia kuona hatua ambayo imeshafikiwa ili kusudi uweze kuzipata hizo silaha baada ya kuwa umeshamilikishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.